Wangapi wananipenda? Haleluya. Unajua usipofuatilia ibada vizuri, dakika ya mwisho lazima utaenda wrong side. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu zilikuwa na watu, lakini mtu wakati ametoa sadaka aenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu angetoa sadaka aende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Fanya namna hii. Haleluya. Sema amen. Hizi vitu zilikuwa na watu, lakini wengi wao wameenda nyumbani ama wengine wako nje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kama angeenda. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Majina ni John Amai, shukuru Mungu kwa kiwango ambacho ameniweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa mzima si mazoea ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema. Wakati unapoamka asubuhi, unaona unatazama hiyo jua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kukiwa baridi, lakini umeona nje kuna mwangaza, unashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna wale hata kuona hii jua ni shida. Mtu amekaa hospitali karibu miaka zaidi ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haonaki jua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale walifanya makosa wakashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakafungiwa kule jela. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ona hii jua. Lakini sisi Mungu ametupa neema, tunaamka asubuhi, tunaona tu ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fanya namna hii mkono, mnanipata? Haleluya. Wakati unaenda nyumba ya Bwana lazima ujitunze. Wengi wetu tunajitunza siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia kesho tuko kando. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Monday tuko shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika Sunday asubuhi, unajua unaenda kanisani. Sasa hapo sasa tuko watakatifu. Lakini kuanzia kesho, haleluya, lazima tujitunze siku zote, lazima tujitunze kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hebu nisomee Mhubiri 5 mstari wa ngapi? Fungua Mhubiri. Mhubiri 5 mstari wa kwanza. Nisomee hiyo mstari wa kwanza. Mwenye amepata. Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 5 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Haleluya. Biblia inasema, nani wamepata? Jitunzeni, jitunze Mungu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Maana ni heri kukaribia ili kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujitunze wakati tunakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikifika sana asubuhi ndio unajitunza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujitunze kila wakati. Lazima tuwe waombezi, tudumu katika maombi kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Haleluya. Inua mkono wako fanya namna hii. Haleluya. Fungua Timotheo wa kwanza
Mara ya tatu, moto juu yenu na nguvu zenu tunawateketeza. Roho Yesu choma
Timotheo wa pili mstari wa 3.
Madai yake ya maafa choma,
Choma kwa jina la Yesu.
Yote amesukuma katika kifua choma,
Choma kwa jina la Yesu.
Wangapi wamepata? Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza. Wangapi wamepata? Bwana Yesu asifiwe. Tumepata? Ama ndio umepata?
Baba unaachilia moto, Baba unaachilia moto, mara ya kwanza moto, unaachilia moto.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tupate kusikia neno linasemaje.
Pepo la kuchanganyikiwa, pepo la kuchanganyikiwa, Roho Yesu choma,
Timotheo wa pili mstari wa
choma, kuchanganyikiwa choma,
3
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Nasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari.
Achia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfahamu ya kwamba siku za mwisho kutakuwapo na nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujihadhari, kwa sababu hatujui ya kesho itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Endelea.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha na wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana wasio wenye kutukana.
Achia hapo bwana. Maana hao watakuwa watu wenye kujipenda, kupenda pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tushukuru Mungu, askofu wetu wakati anatuombea hakuitisha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitembea kwa hii makanisa kuanzia kesho, Bwana Yesu asifiwe, mpaka Sunday unapata kuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utoe pesa ufanye nini? Uhudumie.
Roho Yesu choma, Roho Yesu choma.
Wewe mwenyewe hauna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe hauna kazi, lakini unaambiwa toa milioni 10 uombewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe utajikuta unapata ile milioni 10 unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwako wenye pesa, wenye kupenda pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kujipenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanajipenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatufikirii maisha ya ule mwingine, tunajipenda. Ukiona mwenzako anapotea, wewe unamcheka tu, na unaona shimo iko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu shimo iko mbele. Unajua kondoo ikipanga laini ile ya mbele, kama imeamua ni mbele ni mbele. Bwana Yesu asifiwe. Shimo ikiwa mbele, ile ya mbele ikiingia kwa hiyo shimo, hizi zingine zitafuata, zitaingia kwa hiyo shimo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uambie mwenzako penye unaenda si kuzuri. Hii njia ambayo umechukua ni njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiseme ati hiyo ni kazi ya askofu. No. Wewe ndio umemuona. Bwana Yesu asifiwe. Askofu akumeba kwa.
Ile pesa unaombewa, maisha inaanza kuwa magumu. Unapeana pesa kwa mikono ambayo hata haujui, kwa sababu umeambiwa na rafiki yako, twende nikupeleke kwa mhubiri pastor wetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende nikupeleke kwa mwombezi wetu, anajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika pale unapata ni sarakasi. Ukifika pale, Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni mchawi wa kijiji. Mzee, nataka uanze kuokota. Kila kitu uliokota fungua.
Baada ya pale
Kila kitu. Jina la Yesu. Miguu.
utakuja kugundua baada ya miaka zaidi ya 15 umepoteza pesa ambayo ungeenda ujengee nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ungepelekea mtoto shuleni.
Fungua hiyo miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Ungefungua biashara yako ikuinue. Bwana Yesu asifiwe. Ungejijenga kimaisha kupitia kwa ile pesa, lakini kwa sababu haujui, umedanganywa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kutakuwako na wenye kujipenda. Kuna mtu anajipenda tu tumbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia tu maisha yake peke yake, hataki kuangalia maisha ya mwingine. Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kufika pale unaambiwa kukanyaga kwa maji 10,000, eh? Ati mchungaji akitema mate pale, ukitangulia kuguza ile mate, eh? Utakuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimpangusha tu jasho. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Kunaye. Bwana Yesu asifiwe. Unapangusa mchungaji jasho.
Piga hiyo miguu. Jina la Yesu. Anga ya moto. Anga ya moto.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Haleluya. Kutakuwepo na wenye kujipenda na wenye kupenda pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakunywa pesa, utakuja kugundua kuwa too late. Bwana Yesu asifiwe. Miaka haisimami. Bwana Yesu asifiwe. Miaka haisimami. Sasa kama huyu sasa tuko 2026. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka 5 atakuwa kijana mkubwa huyu. Wewe au mimi nitakuwa, Bwana Yesu asifiwe, nitakuwa katika level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So miaka haisimami, miaka inasonga, na wakati inasonga, wewe mwenyewe inafaa ufikirie ndani ya akili zako, ni jambo gani naweza fanya linaweza nisaidia katika maishani mwangu, ni jambo gani linaweza tenda, linaweza tendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia imejaa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakujipenda, kuna wenye wanapenda na anasa, kuna wale wanapenda tu matusi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata wewe, wale watu wewe umekatalia, unaambiwa wachana na hii, wachana na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea, mstari wa ngapi?
Wa pili bado. Wasiotii wazazi wao.
Wasiotii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati usipotii askofu, wakati usipomtii, Bwana Yesu asifiwe, kuna mahali utaenda na utakoniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifuatilia wokovu wake, ukifuatilia mahubiri yake, ukifuatilia mwongozo wake na ulinganishe na ule ambao umeona kule nje, uko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtii. Siku moja Tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uombe askofu ruhusa, umwambie leo askofu, nimetamani niweze kwenda nishiriki katika kanisa la Anglican ama Church of God. Bwana Yesu asifiwe. Na uingie mapema ufuatilie ile ibada yao. Kama ni Elijah Msambo uende huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ufuatilie ile ibada yao vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sarakasi huko huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ukienda unaambiwa kuja na mshumaa. Kuna mahali ukienda unaambiwa kuja na kuku sijui ya gani. Kuna mahali ukienda unaambiwa sijui kuja na mbuzi sijui ya aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sisi tunajua mbuzi ni ya kufugwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuku ni ya kufugwa. Lakini wewe unaambiwa ulete kuku sijui ya kana gani. Ndio nyota yake ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mambo ya nyota. Wakristo wengi tu, yaani unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaambiwa ati hii Sunday watu lazima wafunguliwe nyota zao. Nyota iliibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ilipotea. Sasa wewe unaambiwa ukitaka hiyo nyota lazima ukuje na 10,000. Wewe unang'ang'ana. Unang'ang'ana. Mpaka unaenda kwa Jackson. Unamwambia Jackson, kuna mahali unaweza nikopesha 10,000. Nitakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jackson naye anasema sina 10,000 lakini niko na taa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasanya mpaka ifike 10,000.
Wewe unataka kuambia mtoto wako. Kwa nini?
Kwa sababu unaendea nyota.
Nataka unaachilia mtoto wako. Unawacha.
Usipojijua wewe mwenyewe, hata askofu akikuombea namna gani,
Unawacha. Nataka uniambie umetoka kwa hii.
haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe
Nataka uache hii mwili.
hata ukiendea hiyo nyota.
Amos. Amos.
Bwana Yesu asifiwe.
Amos.
Ati kuna nyota.
Fanya nini?
Ati mtu aliiba nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Aliiba nyota ukiwa ati mtoto.
Ya Yesu Kristo.
Aliiba nyota yako ukiwa umezaliwa.
Ikikuwa si yako.
Aliiba nyota yako ukiwa kwa tumbo la mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Inashikwa na moto. Angalia moto. Unaona?
Sarakasi ziko huku nje. Na unapata vizuri mtu mwenye anadanganywa vizuri ni mtu ambaye amesoma. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye amesoma vizuri, unapata yule mwenye anamdanganya hata hajasoma, lakini anacheza na akili zake, anaangalia vizuri huyu mtu huyu lazima nimtoanishe 10,000 huyu.
Wachane na hiyo. Na nguvu zako umeweka.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu lazima nimkoni 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu
Ninakufinya hiyo mwili.
yeye hajasoma, lakini ako na akili ya kukuibia. Wewe umesoma, unaibiwa ukiona ati nyota.
Rudi, rudi, rudi.
Ati leo ni siku ya kuoshwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kuosha miguu. Unapata watu wamepanga laini, kuna laini ya tao, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amos. Amos. Hapana lala hapa. Hapana lala.
Wewe unakuja unakanyaga miguu na miguu yako iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hujawahi umia mahali, kuna mahali umewahi umia mguu, na unaambiwa ukikanyaga kwa hii maji utatoka na nyota. Wewe mwenyewe ukiambiwa funga hata fast hata siku moja hautaki.
Mimi nikiwa mgeni hapa Nairobi, siku yangu ya kwanza kukanyaga Nairobi town, nilifika pale town nikasema nataka nijue hapa town, kwa sababu haiwezekani nimekaa hapa kitu kama mwaka na sijajua town. So nikazunguka. Sasa nilikuwa nazunguka narudi kwa ile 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 barabara moja. Nilikuwa nimeshika ile barabara moja, nikipotea narudi hapo. Sasa nilikuwa nazunguka tu nimeshika hiyo barabara. Sasa nikizunguka narudi hapo. Nikizunguka narudi tena tu hapo. Nasema basi nimeshajua tao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho yake nikaenda tena. Sasa natembea kama mwenyeji najua. Sasa natembea nikienda tembea. Nilikutana na jamaa mwingine ametunga suti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa akaniambia yeye ni pastor, anaombeanga watu wenye wako na shida. So hata mimi akiniangalia niko na shida mingi, na akiniombea nitapata kazi, nitaandikwa kazi kwa ofisi ya president. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwa ofisi ya president. Sasa hiyo kazi ni kazi gani? Hata kama ni ya kufagia wewe usijali, lakini bora wewe uandikwe tu ofisi ya president. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia sasa, wewe, mimi mwenyewe sijasoma, si makaratasi, hii kazi nitaipata? Hapana, wewe amini, amini Mungu anafanya nini? Anaweza. Kidogo kidogo tukiongea, mwingine akatokea huko akamwambia natafuta kanisa ingine na kama sijui. Huyo pastor akamwambia ilikuwa inaitwa sijui jina gani. Huyo jamaa akasema hiyo. Baadaye kidogo kidogo huyo jamaa akaanza kuambia huyu pastor, nilikuwa natafuta hiyo kanisa, nilisikia hiyo kanisa inabariki kazi. Ukienda hapo unapata mke, ukienda hapo akamwambia piga magoti nikuombee. Na tuko town. Nikaangalia hawa jamaa, hawa watu. Jamaa akapiga magoti. Huyu wa suti, huyu mwenye anajiita pastor akamwambia, sasa utafanya hivi. Kila kitu chenye uko nacho pea huyo akushikie. Si unaamini Mungu eh? Eh? Ati si unaamini Mungu eh? Pea huyu sasa anipee mimi. Nishike. Huyo jamaa akanipea simu, alikuwa na simu mbili. Simu mbili. Wallet ilikuwa imefura hivi bwana. Kiangalia hivi kuna manoti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaangalia, nikachukua ile vitu nikasimama. Kasimama kando. Huyu jamaa akaanza kuombea. Akaombea, akaombea. Baada ya kuombea akasimama. Huyu jamaa akaanza kumtabia, akamwambia, ndoa yako ya kwanza kuna huyu jirani yako anakaa hii mkono ya kiume anaitwa nani? Huyu jamaa akasema sijui. Huyo ndiye alichoma nyumba yako. Huyo ndiye alifanya bibi yako akaenda. Bibi yako alikuwa anashona nguo. Akamwambia tena piga magoti. Akamwombea. Akasimama. Baada ya hapo huyo jamaa akakuja akaniambia sasa ni zamu yangu. Ni zamu yangu sasa. Leo ni zamu yangu. Na yangu imenifikia aje haraka hiyo. Nikaangalia, akaniambia sasa mtindo ni ule ule, wewe ni ule ule. So toa vitu zako pea huyo akushikie. Eh? Sasa amekupea zako ukamshikia na ukamwamini. Sasa pia wewe toa wale, toa simu mpe. Nikamwambia nimpe. Nikamwambia sawa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo kiti ikakuja tu kwa akili, hawa ni Goma, Goma. Nikamwambia hakuna kanisa yoyote hata kama ikuwe ya Freemason, mtu anaingianga na kibeti chake kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaingianga na simu yake kwa mfuko, anaomba na simu yake kwa mfuko. Sasa itakuwaje wewe unania hapa Hapa hadi nikupe. Bwana, hiyo ni kubwa. Nikamwambia mimi nimeamini. Wewe ndio ukitaka uniombee. Ukitaka nipige magoti, nitapiga magoti. Lakini simu yangu na wale siwezi kupeana. Juu wewe na huyu mko kitu kimoja. Mko wawili. Jamaa akaniambia wewe ni jeuri. Wewe ni jeuri. Sasa nimekualika kuja Sunday, utakuwa na crusade kubwa pale Uhuru Park. Ukiangalia jamaa mwenyewe koti iko na mashimo, kumaanisha ni nini? Eh? Si conman, koti iko na mashimo. Eh? Koti iko na mashimo. Longi, koti iko na tushimo tushimo, inamaanisha ni mtu wa aina gani? Si umaskini, ni mtu mwenye anavuta sigara. Bwana Yesu asifiwe. Ile koti iko na mashimo shimo. Alafu ukiangalia hapa ni black. Ukiangalia hapa ni black. Yeye mwenyewe bahati mbaya kasigara tena kaonekea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Chunga usiibiwe. Kumbe wamejaa. Anatafuta tu hiyo pesa yako, hiyo hiyo pesa yako. Itafika wakati kama unapata shilingi 1,000, itafika wakati unapata ile pesa haupati, kwa sababu pesa yako uliharibu kwa mambo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa ngapi?
Wa pili bado. Wasio na shukrani wasio safi.
Eh. Wasio na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani, mwenzako amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bado unampiga tu mawe na kukonga ile inchi 6. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuokoa. Mchungaji ametushikia imani, ndio ndoa zetu zipate kusimama, tupate kusomesha hawa watoto, tupate riziki yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali hata kazi ya mjengo na amesoma, lakini akienda huko anaambiwa hakuna, ni mjengo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kutoa hii siwe kwa sababu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali anatamani tu, yani hata apate tu kazi tu, yani hata apate tu 200 tu, lakini sisi Mungu ametupa neema, tunapata 300, tunapata 200, unapata riziki yako, lakini hatuna shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatoa fungu la kumi? Wangapi wanatoa fungu la kumi? Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Wasiowapenda wakwao.
Wasiopenda wakwao. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Wasiotaka kufanya suluhu.
Wasiotaka kufanya suluhu. Endelea.
Wasingiziaji.
Wasingiziaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasingizia tu mwenzako na hajafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja tu unajua tu Maxi na mzee wake, Maxi wanapendana. Hey, lakini ya Mungu huyu Maxi na mzee wake wanapendana sana. Wewe utafanya juu na chini mpaka uende gonge pale nyundo. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka tu huko na nasema Maxi, unaona ule mzee wako nilimuona mahali. Maxi maybe roho yake hajamtambua Mungu. Niambie hilo jambo atasikia.
Utalichukua uzito gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja huyo jamaa arudi jioni. Eh? Hata mngoja arudi jioni. Niambie. Bwana anaanza kwa mlango. Tunaanzia kwa mlango. Skati ime eh? Leo nataka unione. Eh? Utanijua. Mimi ni Mmarachi. Mimi ni Mnyore. Wewe hujui Wanyore wewe. Mimi ni Mkamba kutoka kule nini? Kitui. Wewe unijue. Unaharibu ndoa ya wenyewe. Kwa sababu umemsingizia. Aje mzee wake mimi hajawahi hata tongoza hata msichana mdogo, achana hata mama msichana. Umemsingizia, umempata akiwa na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tuache, endelea.
Wasiojizuia.
Wasiojizuia. Kuna mtu hata ajizuii. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu atupe neema. Kabla haujaongelesha mtu jambo, jizuie kwanza. Hebu jifanye tu hili jambo limekuja, umelipata ndio. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Umelipata. Meza kwanza. Lakini usipojizuia utawasha moto ambaye hata ukiita wale wa kuzima moto wanashindwa, wanasema wataanzia wapi? Moto imeanzia kule, ingine ikaanzia kule, ingine ikatokezea hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Wakali.
Wakali. Alafu tunakuwa wakali. Wakati tumefanya mambo machafu tunakuwa wakali, hatutaki kurekebishwa. Najua kuna wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanaume mke wake maybe huwa anatembea mahali ampata, wacha kuambiwa, ampata akiwa na mama ama msichana. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe ni mama yake.
Na anajua tu vizuri mke wangu ameniona, lazima ajipange venye atarudi nyumbani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamaa anatoka kama mkali, ndio anajua kweli hakuna laini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ajenda ya kwanza. Wewe ulikuwa wapi? Nimekuona. Hata picha ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko mkali. Ndio mwambie ukweli. Wakati tumekosa tunakuwa wakali, badala tukubali makosa. Saa zingine boss anataka kupima akili yako, anakuambia hapa leo hujafanya kazi nzuri, wewe unakuwa mkali. Anajua oh, kumbe jana anakuwa mtu wa hasira, huyu Jeni huyu, wacha abakie pale, wacha nichukue mdogo wake kuja kuwe nimpe ile kazi nimpe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ukali lazima tunyenyekee.
Amos, umeshika mama. Umeshika mama.
Soma.
Wasiopenda mema.
Wasiopenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kupata mtoto ni kitu kingine inaleta amani ndani ya ndoa, ni kitu ingine inabadilisha msingi ambao ulikuwa ndani ya ile nyumba, inabadilisha kuna venye ile nyumba inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata badala mwenye uko naye karibu afurahie, anakuchukia. Wakati tumepata kazi, badala tufurahie, lakini wale tuko nao karibu wanasikia wivu. Siku hizi fulani anajifanya kwa sababu amepata kazi nzuri. Siku hizi fulani anajifanya kwa sababu anajua kuomba. No.
Tutakutana labda kwa Bwana.
Nasi tumeomba Bwana.
Bwana, sisi tulikuwa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Yule aliyeangushwa Lucia tumemaliza.
Sisi tulikuwa tunaomba.
Ninatuma moto wako ndani ya lile boma, ndani ya lile boma, ndani ya ile mioyo.
Tunyenyekee.
Roho Mtakatifu,
Soma.
Wasaliti.
Wasaliti. Bwana Yesu asifiwe. Fanya namna hii mkono. Haleluya. Nani amewahi saliti mume wake? Nani amewahi saliti mke wake? Bwana Yesu asifiwe. Wasaliti. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wasaliti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapata wakati umeshikana na mtu, usiwahi amini mtu kumweke ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza huyo mtu. Unaweza kuwa na rafiki, kumbe na huyo rafiki ni msaliti. Mnaongea, anarudi kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mnaongea, unarudi, anarudi kwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wasaliti. Wengine mnakula nao, lakini amekuwekea sumu na mnacheka tu nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wengine ni wasaliti. Si wote wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Si wote ukiwaangalia mnacheka nao, unasema hey, huyu ameokoka, ni mzuri, utamkuu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ni mbwa mwitu.
Kigugumizi cha kusukumika toa.
Unapata mwingine anatoka huko. Bwana Yesu asifiwe.
Pepo la kigugumizi toa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anatoka huko, anabeba mtoto wake akiwa anabeba mtoto, anajifanya anapenda huyu mtoto, kumbe hapendi huyo leo mtoto, anaweka anafinya. Bwana Yesu asifiwe. Anafinya. Wewe unaona anapenda mtoto. Basi ikifika usiku mtoto ndio huyu. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wasaliti. Mtu anakusaliti mpaka kazi yako, kazi ambayo unafanya, kazi ambayo umeomba muda mrefu, Mungu akakupa kazi, lakini unapata muda anasimama tu anakusaliti kwa hiyo kazi. Ehe.
Wakaidi.
Wakaidi. Hey. Wengine ni wakaidi. Kimwambia Bwana Yesu asifiwe. Askofu anakuambia mama, tupige imani, tuombe ili jambo litoke. Umekaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke imani, tuombe huyu mtoto apone aende shule. Kaidi, umekataa. Tuweke imani, mume wako arudi, hautaki. Tuweke imani, mke wako arudi, hautaki.
Waachilia moto ndani mwake, waachilia moto ndani mwake, baba wake moto, atakapoingia katika nyumba yake, vyote vilivyotumwa kwa nyumba tunaviteketeza. Roho Mtakatifu, achilia moto. Asante kwa utukufu. Sema na kuamini.
Haleluya. Tuko magaidi katika neno la Bwana, katika nyumba ya Bwana, katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Musa amekwambia mama, unapata tu mama anaamka tu asubuhi, hajaambia mzee wake anaenda mahali fulani, ama alimwambia mzee akamwambia penye unaenda 2 ama siku 3, nitafute hiyo pesa nikupe uende safari. Mama anakuwa gaidi, anakataa. Wakati anaenda kiumana huko tena si Bwana Yesu asifiwe. Mzee ndio huyo anaambiwa na mke wake, baba nani, hili jambo tulia kwanza, tulia kwa. Najua mama saa zingine wanakuwa wanaangalianga mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa mahali wanaangalia, hii njia yenye mzee wangu amechukua hii si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mama anakuja na kuongelesha kwa utaratibu. Kwanza unapata anakuja na chai. Bwana Yesu asifiwe. Najua hawa wazee wanataka kwa upole. Kupika kale ka chai, ile chai si refu, fupi. Bwana Yesu asifiwe. Ile chai fupi unaweka pale kwa meza. Unamwambia mzee, karibu. Sasa ukiongea anauma, kama ni chapati, kama ni mandazi. Lakini unamuongelesha na koja bwana, ni kama tu unamuongelesha na koja. Mtaelewana kweli mzuri? Lakini akikuongelesha na unauma, najua utamwambia endelea mama, uko sawa? Uko sawa? Hata mama akisema hii nywele yangu yenyewe hii nywele ni mbaya, chukua hii 1000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile tunasikiza hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kusema ukweli, kama singesikiza ule mke wangu huyu, nampenda sana.
Amen.
Inafika wakati mpaka namsikiza. Bwana Yesu asifiwe. Nafika mahali mpaka juu ni msaidizi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusaidiane katika mawazo. Hii iko namna gani? Hii iko sawa? Hii hapana. Ama hii wacha tuangalie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifanya kiburi, gaidi, wewe ni gaidi bwana, na itaishia kwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kimeumana sasa ndio kama unajua ile siku unajua ningekusikia. Najua ningekusikia tu, lakini sasa hivi unajikuta nakaa hivi. Najua ningekusikia tu, lakini saa tu imepita. Wacha tutengeneze nini? Tutengeneze ingine. Gaidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo, wakati uko mkaidi, hautaki kusikia, hauwezi songa. Unahubiriwa ukweli, hautaki kusikia. Wakati unatoka nje, unapata mwingine anakuambia toa ubariki, piga magoti, leta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengi wetu tunapenda kutabiriwa. Hiyo ndio inaharibu Wakristo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yenye andoleko yarobe ko paka munda. Talile ko balisukuma nenye yarobe ko. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe uko na rafiki yako umemwelezea hiyo shida zote, yeye ndiye amezunguka akakuja kwa Simon akamwambia, Simon, najua ule dada mwenye nakuja na yeye shida yake ni hii na hii na hii na hii na hii. Wewe na wewe ukifika pale unatupa network, unaanza kutabiriwa. Hey, hey, hey. Unaambiwa sasa toa 2,000 uombewe. Hii 2,000 wakati unarudi kwa nyumba unapata toke imeisha. Wakati unaenda kwa gasi imeisha. Ndoa ya huko ukienda ni kadogo. Sasa utaanzia wapi? 2,000 umepeleka wapi? Wapi? Kwa kutabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mchungaji amekwambia tu free mama, kuja tu tuombe na wewe tufunge ili jambo litoke. Wakati linatoka unabarikiwa, unapata kazi, si ndio? Baada ya maombi, si ni kazi? Umekuja kama hauna kazi, hauna ndoa, hauna mtoto, umekuja ukaombea, ukapata ndoa. Bado ukuwe mtulivu kwa ile ndoa, tena unaanza kuchokora tena ile ndoa.
Hauna mke, ukaombewa ukapata mke, badala utulie ukae mtulivu, unachokora tena. Bwana Yesu asifiwe. Gaidi, wewe ni gaidi. Mstari wa mwisho, wa mwisho ama
Tuko watatu.
Si ni wanne? Eh?
Wanne.
Eh.
Wenye kujivuna,
Wenye kujivuna,
wapendao anasa kuliko Mungu.
wapendao anasa Kuliko Mungu. Achia hapo. Watu wengi tunapenda kuhombwa. Bwana Yesu asifiwe. Kulitana ndio umuntu kata nokore no mreba jenero sana ni yena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio 50, ndio 50 manyi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka umuhonge heshindu Bwana. Haleluya. Mpaka umpe pesa. Haleluya. Tunapenda vitu, yani tunapenda, yani tumesahau Mungu, tunachukua vitu zingine ambazo haziwezi kutusaidia, vitu ambayo haviwezi hata kukuinua, vitu ambayo haviwezi hata kutengeneza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyenye haviwezi kukufanya wewe ufurahie maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipo. Napenda anasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pesa ya haramu haisaidii. Hiyo pesa hata haiwezi kulipia rent. Hiyo pesa haiwezi hata kukutoa hapa mpaka Kakamega. Hiyo pesa yaani haiwezi hata ukisema unanunua chakula, unanunua chakula, unakula, inaisha. Hata haiwezi tosha chakula. Tusema tunapenda vitu vya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda vitu za aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumemkufuru Bwana, tumeacha njia ya Kristo tukachukua njia za anasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenzako anataka msaada, badala umsaidie, unamwambia na utobozi. Bwana Yesu asifiwe. Tupe wimbo worship mzuri.
Natamka kupitia Mathayo, natamka ya kwamba utafute kwanza ufalme wake, ya kwamba utafute kwanza ufalme wake, na hiki kingine ambacho unakidhania kinaenda kuanza kujaziliwa. Maana yake Yesu Kristo ndiyo mwenye kila kitu ambacho tunaitisha. Yesu Kristo ndiyo mwenye kazi ambazo tunaitisha. Yesu Kristo ndiyo mwenye mavazi mazuri ambayo tunatamka. Yesu Kristo ndiyo mwenye lolote na chochote ambacho tunatamka. Kisha haya mengine yanaanza tu kuja ndani mwetu. Tafuta kwanza kujua kuomba, tafuta kwanza kujua kunena, tafuta kwanza kujua kutamani zile nguvu za Mwenyezi Mungu kusonga karibu nawe. Kila mmoja anamtamania ndani mwake. Katika haya magoti kuyapiga ni maana ya unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Iwapo kuna mtu yeyote nje, ni vyema aingie ndani. Iwapo kuna mtu yeyote nje, ni vyema aingie ndani. Sisi sote tunaenda kuingia kwa maombi, na Roho Mtakatifu anaenda kushuka, na Roho Mtakatifu anaenda kukugusa. Na wewe hapo ulipotamka kitu ndani mwako, fikiria mtoto wako, fikiria masomo ya mtoto wako, fikiria ndoa yako, fikiria hiyo nyumba yako. Je, inakuwaje unaketi katika hiyo nyumba ukijiuliza matamshi yasiyofaa? Thank you. Yesu Kristo ako na nguvu. Yesu Kristo ako na nguvu. Listen to yourself. Praise and worship. Tuweke tu line nzuri hapo nyuma, split vizuri hapo nyuma. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, anaweza yote. Imba Yesu ni muweza. Ni wakati wa kutafakari, ni wakati wa kutafakari ndani mwako, ni wakati wa kutafakari ndani mwako. Fikiria kuhusu kazi yako sasa. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, muweza,
Mioyo migumu